Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo wapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumekutana tena katika darasa zetu hizi za adhkar na dua, na bado tunaendelea na vipindi mbalimbali vya kuelimishana katika misingi bora ya dini yetu, lakini kupeana faida mbalimbali zinazohusu dua na adhkari mbalimbali pamoja na nasaha na mawaidha mbalimbali kutoka kwa mashehe mbalimbali. Na walillahi alhamdu, kwa siku hii ya leo tumekuja na mada nzuri, mada adhimu. Yenyewe inazungumzia kwamba mambo haya matano usimfanyie mtoto, mambo haya matano. Mambo haya matano tahadhari sana, usimfanyie mtoto wako. Ni mada adhimu sana ambayo isikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu kuna faida kubwa sana ambayo wewe unakwenda kuipata. Faida ambayo kwa macho ya kawaida huwezi kuiona, lakini faida hii kwa macho, kwa jicho la tatu utaiona ina faida kubwa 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 sana. Na ndio maana mara nyingi huwa nawashauri watu wengi, mkipita katika video zetu hizi msiache kusubscribe, kwa sababu kuna faida kubwa sana mnakwenda kuipata baada ya kusikiliza na kupata hizi darasa zetu pindi ambapo tutakuwa tunaziachia ama kuzitoa katika vipindi vyetu hivi. Na wale ambao wanapita katika darasa zetu wakalike video zetu, mara nyingi watu wale wanawafanyia dua maalum kila ninapotoa darasa zangu. Wanaolike wale basi wanawasomea kila wakati, mara nyingine Ayatul Kursi na mara nyingine nawasomea Alam Nashraha, kwa ajili na wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafungulie majambo yao, kwa sababu hawa wanaolike inaonyesha wazi kwamba wao wanafuatilia kwa ukaribu na wanapenda zile darasa ambazo kwamba tunazitoa, na sisi hakuna cha kuwalipa, malipo yetu ni kuwafanyia dua, Mwenyezi Mungu afanye sahali katika mambo yao. Sasa leo nimekuja na mada adhimu kabisa inayozungumza mambo haya matano simfanyie mtoto wako. Na hapa nitoe nambari yangu ya simu mwanzoni, kwa sababu kuna wengine wanapiga simu, wanatuma message kutaka nambari ya simu wakati ninahitaji mara kwa mara, ila nimegundua kwamba watu wengi sana video zetu waangalii mpaka mwisho. Sasa siku hizi nitakuwa nahitaji namba mwanzoni kabisa, ili mwenye maswali ya private basi atauliza maswali hayo kwa njia ya private. Nambari ya simu ni 0793 052 052, 0793 052 052. Hiyo ni namba ya Vodacom. Tuingie katika yale mambo matano sasa ambayo haya tumesema mzazi asimfanyie mtoto wake. Jambo la kwanza kabisa, mzazi asimpige na kiatu mtoto wake. Asimpige na kiatu mtoto wake. Kiatu mara nyingi sifa yake ni kukanyaga ardhini. Kiatu mara nyingi sifa yake ni kutembea ardhini. Sasa hii ardhi inahifadhi vitu vingi sana. Kuna vitu vinatupwa katika ardhi, kuna vitu vinafukiwa katika ardhi. Kila aina ya uchafu ardhi hii inabeba. Bimaana wewe utakapochukua kiatu ukaenda kumpiga mtoto wako, basi kuna madhara atayapata mtoto wako, au anaweza akayapata mtoto wako kwa wakati uliopo ama kwa wakati ujao. Madhara ambayo yanaweza akapelekea wewe kuwapeleka kwa waganga, kwenda hospitalini ukahangaika, kumbe uchawi huu tayari umeufanya wewe mwenyewe. Huwezi elewa ardhi hii nani anapita, nani anakanyaga. Huwezi elewa viatu ulivyovaa umepita katika maeneo gani. Kuna sehemu watu unafukia vitu vibaya, kuna sehemu unapita ambazo sio nzuri, alafu ukachukua kile kiatu ukaenda kumchapa nacho mtoto. Ni jambo baya, unaweza ukampa madhara, aidha kumharibia maisha yake akawa anasumbuka katika maisha, ama ukampa maradhi ambayo kwamba ukahangaika nayo kwa muda mrefu sana kwa kumpigia kiatu. Kwa hiyo ni marufuku au haifai kumpiga mtoto wako na kiatu. Hili ni jambo la kwanza katika yale matano. Jambo la pili, jihadhari sana mzazi kumpiga mtoto wako na fagio. Kumpiga mtoto wako na fagio ni mambo mabaya sana, kwa sababu fagio kazi yake ni kufagia uchafu. Fagia kazi yake ni kuutoa uchafu sehemu moja kuupeleka sehemu nyingine. Unapotumia fagio ambayo mara nyingi inazoa uchafu afu ukaenda kumpigia mtoto wako, kuna madhara yanaweza yakamfika mtoto wako. Aidha akawa ni mtu mwenye kusingiziwa sana machafu, aidha Inaweza ikamtia zohari mwanao, kijana wako, akawa ni mtu wa kuchukiwa, ni mtu wa kutengwa, ni mtu wa kutokuthaminika na watu. Aidha kuna madhara kadha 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 unaweza kuyapata mtoto kwa kuwewe mzazi kutumia bakora, kutumia fagio kwenda kumchapa mtoto wako. Kwa hiyo hili ni jambo la pili katika yale matano ambayo mzazi usiwe unamfanyia mambo haya mtoto wako, ni mabaya, ni mabaya, ni mabaya sana. Jambo la tatu, mzazi jihadhari sana na kumpa jina baya mtoto wako, kumpa jina baya mtoto. Ndio maana hata wakati wa Mtume kulikuwa na watu wanajiita hablun, yani kamba. Mtume alikuwa anawabadilisha watu majina, anasema hapana, jina hili si zuri, chukua jina hili. Na miongoni katika zile haki za mtoto mojawapo ni kumtafutia jina zuri. Mpe mwanao jina zuri, kwa sababu ule ubaya wa jina unayompa mtoto unaambukiza na tabia ya mtoto. Kwa mfano, wewe umezaa mwanao wa kike alafu ukampa jina, mwanangu jina lake Shida. Shida amefikia hatua binti yako kuolewa, alafu unamuuliza, hey, yule mchumba anayekuoa jina lake nani? Mchumba anayeoa jina lake ni Masumbuko. Jiulize, mke anaitwa Shida alafu mume anaitwa Masumbuko. Kuna raha humo ndani ya nyumba, Sheikh? Kuna raha ndani ya nyumba humo ndani? Kwa lazima tuwape watoto wetu majina mazuri. Ndio maana wazee wa zamani ilikuwa labda binti kazaliwa jina lake sio zuri. Mara nyingi ukiwauliza wazee wa zamani utakuta binti ana jina la kuzaliwa alafu ana jina la ndoa. Kwa nini ana jina la ndoa? Linaangaliwa lile jina, ikionekana lile jina sio mtu anabadilishwa shekhe jina lake. Kwa hiyo jambo la tatu, jihadhari sana mzazi na kumpa mtoto wako jina baya. Jina baya. Jambo la nne ambalo hili mzazi usimfanyie mtoto wako, unapokasirika basi usitoe maneno mabaya. Unapomkasirikia mtoto usimtolee maneno mabaya. Yale maneno ya mzazi ni mazito. Yale maneno ya mzazi ni mazito. Huenda maneno yako unayotoa yakawa na laana ndani yake, inakwenda kumkumba yule mtoto, na hasa akiwa katika umri mdogo. Tujihadhari sana wazazi, tunapokasirika basi tusiwaseme au kuwapa maneno mabaya. Yale maneno mabaya yanaweza yakamdhuru mtoto, yanaweza yakamharibu mtoto. Tujizuie sana na hasira zetu, tusiwe tunawapa maneno mabaya watoto wetu wakiwa na umri mdogo. Sisemi kama akiwa na umri mkubwa umpe, hapana, lakini jihadhari sana mzazi na kauli yako, ulimi wako, kutokumpa maneno mabaya mtoto wako. Hili ni jambo la ngapi? Hili ni jambo la nne. Jambo la tano na la mwisho, ukiwa na mtoto mchanga. Kuna baadhi ya wazazi kina mama ana mwanawe mchanga, lakini mwenyewe ni mfanyakazi, aidha mwalimu au yuko katika sehemu fulani, lakini nyumbani kamwajiri binti wa kazi. Mara nyingi akitoka asubuhi anamnyonyesha, anamwacha mwanawe mwenyewe akaenda katika mihangaiko yake. Mzazi wewe ambaye una kichanga, pindi utakaporejea kutoka kwenye kazi yako nyumbani, basi kabla hujamshika yule mtoto, inapendeza ukaoge maji. Baada ya kuoga maji ndio uje mshike yule mtoto. Kwa nini? Uko unakotembea unakutana na watu mbalimbali, aidha mnashikana kusalimiana, ama unapita katika maeneo ambayo sio. Kwa hiyo unapokuja kumshika mtoto hali ya kuwa hujatoharika, hujaoga, unaweza ukampa mtoto huyu matatizo. Kwa hiyo inapendeza mzazi unaporudi katika mihangaiko yako, aidha umetembea katika maeneo mbalimbali, sasa unarudi, basi kabla hujamshika yule mtoto, inapendeza walau nenda kaoge maji kwanza, kisha baada hapo nenda kamkamate yule mtoto kwa ajili ya kumwepusha na zohari na vitu mbalimbali ambavyo kwamba vinaweza vikampa madhara huyu mtoto uliokuwa naye. Tunazungumza hii kama tahadhari. Ukichukua ndugu yangu Muislamu, chukua. La, ukiona haya mambo ni ya kawaida ukayapuuza, basi yapuuze, lakini haya ninayokuambia kama utayakamata utayashika, wallahi yatakusaidia sana mbele ya safari mambo haya. Japokuwa leo ninapozungumza hapa utaona kama ni madogo, kama ni maskhara, lakini wallahi maneno haya yatakusaidia sana mbele ya safari. Kwa ndugu zangu katika imani, nilikuja siku ya leo na darasa hili fupi kabisa kueleza mambo haya matano usimfanyie mtoto wako, na insha Allah kwa yule ambaye ameyashika na kuyakamata, basi achukue tahadhari katika haya matano ili asiende au asije akamfanyia mtoto wake na yakamkumba madhara kama haya ambayo tumeeleza hapa muda si mrefu. Insha Allah tukutane katika kipindi kijacho, katika darasa lijalo, katika darasa zetu hizi za adhkar na dua. Na wale ambao hawajasubscribe basi wasubscribe video zetu hizi na darasa zetu, na niwaombe sana, jitahidini sana video zetu hizi kushare na watu wengine, ili ujumbe kama huu inshallah waweze kuupata na watu wengine, kwa sababu wakiupata inakuwa ni faida kwako, kwao na kwangu vile vile, kwa sababu inakuwa miongoni mwa watu ambao tumesaidia kupeleka mbele ujumbe Ili watu wakaelewa na watu wakaweza kujihadhari na kujiepusha na yale ambayo kwamba tumeyazungumza hapa kwa ajili ya watoto wetu hawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.